Ebane, hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijolino Starlings aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Kama nilivyokuambia, tunapiga story na wakulima wa design mbalimbali, na hapa tunaye kijana mwenzetu ambaye anajishughulisha na mambo ya kilimo. Tunakwenda kupiga naye story ili uweze kujifunza wewe kama kijana au uweze kuona kile ambacho yeye anakifanya. Ebane, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Mambo yanaenda?
Yanaenda kabisa.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Jean Fataki.
Ebane, Jean Fataki, kipi kilikuvutia wewe kuweza kufanya kilimo cha umwagiliziaji?
Kipi kilicho
Nivutia, Kukuvutia, eh.
nivutia? Ugumu wa maisha tu njoo uliotuma mimi nafanya hii kazi.
Aha. Na kwenye hii kazi yenye ulifanya, tunaona kwamba hapa umepiga mboga buchungu. Mtu akitaka kuanza kulima mboga buchungu ni hatua gani ambazo inatakiwa aanze kuzifata?
Turo ya kwanza we kuanza kulima mboga buchungu utafyeka.
Sawa.
We kufyeka kisha unachia matuta kama hii hivi, unachia matuta. Kisha kuchia matuta unachimbula mashimo. Ukishatoa kuchimbula mashimo kisha sasa unachia mbolea. Ukishachia mbolea kisha sasa unatia pipinyere, unaanza kuchiachia Kumatuta.
Kuchiachia mbule kumashimo. Aha. Na ni mbolea gani ambayo wenyewe mnatumiaka juu ya mazao ikue bien?
Mbolea gani?
Jina ile mbolea yenye tunatumiaka. Dape, kuna MPK, hizo zote ni dawa.
Dape.
Dape.
Oui.
Ehe. Na unabashauri nini bagarso benye banasema Munyarugusu hakuna kazi na we uko hapo uko nafanya kazi?
Mimi nawashauri waje huku Nyarugusu kutafuta kazi, wanakataa, nasema hawawezi hiyo kazi. Kisha mimi naona acha nijitumikie tu kwa sababu hakuna gisi nitezakia tuma naiba. Ndio hivyo.
Ebane, we kijana ambaye hutaki kujishughulisha, hutaki kufanya kazi, wenzio wapo huku, wapo mashambani kujitafutia riziki ili wasiweze kupokonya jambo la mtu au kuiba kitu cha mtu. Aha, neno moja kwa vijana ambao useme ubashauri wale bagarso wenye biko na ikalia kukunywa pombe tu na habataki kufanya kazi. Bashauri kwanza wale babwana.
Kama hawataki kufanya kazi na wanapenda kunywa pombe, mwisho watafikia kuiba juu waende nunua pombe. Lakini kama wanajishughulisha na kazi ya ulimo, watatumika kazi ya ulimo na watapata mazao, wataenda kunywa pombe. Kama wakutumika vyovyote vile, watahangaika na watazidi kuiba kwa ajili waende kunywa pombe.
Sawa. Tunaona hapa kuna kama matuta kama yote, matuta kama 20, kama 20 na kuna matuta 15, 16, 17. Kwa hapa hivi ukisema ndo naanza kuvuna, eh? Batu wanaanza kia kununua huku kwako. Unaweza ukaingiza kama ngapi vile?
Hapa hivi ikikuwa ndogo, ikikuwa ndogo nipate 250,000. Lakini kwa hakika nitazapata hata 400,000.
Aya, baambie kitu batu wenye biko na kuangalia weye kupitia hii channel yetu ya Mauzo Classic TV. Ubaambie weye saa mkulima.
Sasa mimi
Kamata tu, kamata ubambie mie mkulima. Ubambie mie mkulima napenda moya mbili tatu.
Sasa mimi mkulima napenda wa ndugu zangu mjitahidi kufanya ukulima na mjitahidi kufanya kazi yoyote ile ya nguvu kwa ajili mpate pesa. Ukikosa kufanya hivi ndugu zangu, utazidi kuhangaika, pia hata kuiba utafikia. Ndio hivyo kabisa, naambia wa ndugu zangu wote wale ambao wanalima wajitahidi kwa ulimo. Na wale ambao wanapenda kunywa pombe wazidi kunywa pombe na watafute kazi kuzidi ya ambao yatawahi kwa kulisha. Ndio hivyo.
Haya, asante sana.
Asante kwa muda wako. Ebane, hii ni Mauzo Classic TV ambayo tunakusogeza karibu na watu, tunakupeleka walipo watu ambao wanajishughulisha na vitu vingi vingi ikiwemo kilimo. Na hapa tunaye mkulima, tumepiga stori naye moja mbili tatu, na tumesikia kile ambacho yeye anakiamini na kile ambacho amewashauri vijana kuhusiana na swala zima la kulima. Nyuma ya kamera ni naye J Modo ambaye ananifanya niweze kung'aa kila kuitwako leo. Chao.